Kwa kweli mimi nimeshtuka, yani nimepata baada ya kuingia ndani hapa na kupata taarifa ya GSM kwamba kuna sports gears ambazo zinakata cross michezo yote zinapatikana hapa, na wameamua kuleta hizi bidhaa kwa Watanzania katika affordable price, price ambayo siku zote ndio imekuwa, kwa sababu moja kati ya changamoto kubwa ya vifaa vya michezo ni gharama za ununuzi vifaa vya michezo, lakini kwa bei ambayo niliyoikuta ya vifaa na vifaa vya michezo yote, kwa kweli niwapongeze sana GSM. Lakini brand ya Anta ukiangalia kwenye value za ukilinganisha na brand nyingine, value za brand za kimataifa, kwa kweli ni miongoni mwa products ambazo duniani I'm sure, nafikiri kwenye miaka mitatu miaka minne ijayo, nafikiri itakuwa the leading one kutokana na products ambazo zimekuwa inatengeneza kulingana na mahitaji ya soko. Soko la sasa linahitaji nini? Kwa hiyo hata products zilizoko hapa tumepitia moja kwa moja, unaangalia kabisa kwamba hii kama ni kiatu kwa ajili ya riadha, hii kama ni kwa ajili ya basketball, hii kama ni kwa ajili ya kukimbia au kufanya nini, unaona kabisa imekidhi mahitaji ya maeneo, kwa maana ya eneo husika, lakini pia na kwa Watanzania. Kwa kweli, kwa hilo niwapongeze sana GSM, kwa sababu siku zote unapojihusisha na michezo, tambua kwamba unajihusisha na zaidi ya 90% ya Watanzania. Michezo, sports and entertainment, michezo per se ni sekta ambayo cross cutting, yani imechukua watu wote. Michezo, wakulima, wafanyakazi, wafugaji, wote wana michezo. Kwa hiyo unapoinvest kwenye michezo, maana yake ni kwamba umejihusisha na zaidi ya 90% ya Watanzania. Kwa hiyo kwa kweli kwa GSM kitu mlichokifanya kwa kweli tunawapongeza, tunawaunga mkono na msituchoke, mtatuona sana, niwaahidi hilo, mtatuona sana na jamaa zangu. Hivi nikitoka hapa, miongoni mwa vitu ambavyo nitakavyofanya ni kuifikisha taarifa hii kadiri ninavyoweza, ili watu wajue kama wanataka sports gears wataipata katika duka la GSM ambalo wanashirikiana na Anta. Kwa hiyo kwa hilo.